Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni siku ya Jumatano, tumekutana kwenye kipindi chetu kipendwa kabisa, kipindi chetu cha Gala Vibe, ambapo tunakuja kupiga story zinazohusiana kwenye mitandao ya kijamii, na maanisha what hot now, lakini tunakuwa na fashion forward interview na vitu kama hizo. Lakini kwa Alhamisi sometime tunakuwa tuna move, lakini pia Ijumaa tunakuwa tuna movie, vitu kama hizo, ili tujue ni nini tunataka kwenda kuangalia weekend ama utakapokuwa umechill. Na siku ya Jumatano pia tunaangalia masuala mazima ya movie na vitu kama hizo. So today bwana, nataka tuzungumzie mmoja kati ya movie ambazo zilifanya vizuri sana mwaka 2024 na inaizungumzia Damsel. Damsel ni moja kati ya movie ya adventure, action, lakini love story. Hiyo imecombine vitu vyote hivyo. Yaani ukiangalia hiyo bwana unakuwa uko full package. Movie hii imetoka mwaka 2024 na ilianza kuandaliwa mwaka 2021, ikaja ikakamilika mwaka 2023, 24 ikaachiwa na vitu kama hizo. So movie hii bwana inamzungumzia mwanadada anaenda kwa jina la Elodie. Elodie ni mwanadada ambaye alikuwa akitokea katika familia ya kifalme, lakini ufalme wake ulikuwa ni wa kimaskini. Ni movie ambayo imezungumzia masuala ya kifalme ya nyuma, imehusisha mambo ya dragons, na maanisha ni uchawi. So mwanadada huyu akatakiwa kuolewa na familia ya kitajiri. Baba yake ambaye alikuwa anaenda kwa jina la mfalme huyo alikuwa ambaye anaenda kwa jina la Okay, babake ambaye alikuwa anaenda kwa jina la Ray Winston, huyu ndo alikuwa ni mfalume wa ufalme wa kimaskini ambao ndo alikuwa anatokea mwanadada ambaye ndo sterling wetu wa movie. Kwa hiyo yeye akaamua kumuozesha mwanae. Lakini pia mwanadada huyo katika familia yao walikuwa wakiishi na stepmother, anamaanisha mama yao kwamba alikuwa ni Black America, lakini wao ni wazungu, ngozi zao za kizungu. So mama yake kipindi binti huyo anataka kuolewa, mama huyo ambaye ni stepmother, mama wa kambo, akamwambia binti yake kwamba nahisi familia unayoenda kuolewa sio sahihi binti yangu. Lakini si unavyojua watu wanavyowachukulia mama wa kambo. So binti huyo pamoja na mdogo wake wakachukulia tu hizo, maybe mama hataki niolewe na vitu kama hizo. So binti akaolewa, lakini kuolewa kufika katika ile familia ya kitajiri, kumbe walikuwa wanatafuta mtu wa kumtoa kafara. Familia hiyo most of things ilikuwa inaongozwa na queen. Queen yani mama wa kijana ambaye ndo kaenda kuoa katika familia ya mzee Ray. Wenyewe walikuwa wanataka mtu ambao anaweza kumtoa kafara na kwa dragon, kwa sababu walikuwa wanaamini katika miungu ya dragon, walikuwa wanaishi na dragon, wamemfuga kwa muda mrefu. So alivyofika kule akafungishwa ndoa, akaolewa vizuri, lakini mwisho wa siku akashangaa anatupwa katika pango la dragon. So Sterling wetu ambaye anaenda kwa jina la Elodie, mwanadada huyo ambaye nimekuambia jina lake hapo awali, akaendelea kupambana ili kujiokoa katika shimo la dragon. Lakini good things ni kwamba binti huyu bwana alikuwa na nguvu za ajabu, na yeye hakuwahi kujijua kwamba ana nguvu za ajabu. So kipindi chote alichokuwa kwenye dragon, kwenye shimo la dragon, alipambana kwa ajili ya kujinasua kutoka katika shimo hilo. Of course akajinasua kwa sababu alikuwa na nguvu za ajabu, akapambana na akaweza kujinasua, na baada ya kujinasua akarudi kule katika ufalme. Cha ajabu, alivyorudi kwenye ufalme akakuta mwanamfalme anaoa binti mwingine. So akapambana na kumuondoa yule binti, na mwisho wa siku mwanamfalme akanyoka na kukaa katika line. Ni movie ndefu ambayo siwezi nikaielezea yote, lakini the good thing nimeshakupa trailer kidogo, nimeshakupa kitu kama recap ambacho kitakufanya uweze kwenda kuifuatilia. Lakini movie hii bwana imetumia zaidi ya dola milioni 60 kuhakikisha imekamilika. Ni movie nzuri na imetumia maeneo mengi sana kuchezewa. Kama ilivyo kawaida, sisi Galaxi Media ndio huwa tunakwambia movie hii bwana imechezwa wapi, imechezwa nchi gani. Lakini movie hii imechezwa London, lakini Uingereza, imechezwa Portugal, Kwa hiyo that's why unaona mazingira yake yamekaa kiivo hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kimefaidika ama movie hii imefaidi, imetoa mwanadada Sterling wa kike aliyofanya vizuri. Lakini pia amekuwa kama mwandaaji wa movie zingine, na maana movie hii imempa njia na kumpa uwezo zaidi wa kuwa mwandaaji wa movie zingine. Na katika movie hii pia alihusika kama kwa kiasi kadhaa alihusika kama mwandaaji, na mzungumzia mwanadada Olilodie amehusika kama mwandaaji kwa kiasi kichache. This is Galaxi Media. Mimi naitwa Maria Angel Makala. Tukutane baadaye.